Okay, habari za saizi ndugu zangu majamaa na visita yetu wa Smart Skills. Upo na mimi mwezeshaji wako wa Smart Skills ambayo leo nitaenda kukufundisha kitu ambacho kidogo sana ambacho kitaenda kukufanya wewe uburudike na ujisikie amani katika unapovisit blog yetu. Hivyo basi bila kupoteza muda, kutokana na kichwa cha habari kilichosema hapo juu ni kwamba leo tutaenda kuoneshana ni jinsi gani utaweza kutrack maongezi yote ya mpenzi wako, ya mme wako, ya mke wako au yani vyovyote girlfriend wako, boyfriend wako, au kama unataka utumie hii triki kwa security ya simu yako, ni kwamba itavoibiwa uijue iko wapi, is up to you, lakini mimi lengo langu ni kwamba nikufundishe wewe. Sasa ni kwamba kumtrack mpenzi wako ni kitu kimoja kirahisi sana. Akihitaji kwenda shule, akihitaji elimu yoyote, ni wewe na smartphone yako na ni uelewa wako wa kunisikiliza katika video hii. Sasa kabla ya yote tunataka tuwekane mambo sawa, ni kwamba sitohusika na issue yoyote itakayotokea, kwamba sitohusika na mavunjishaji wa ndoa za watu, mahusiano ya watu au kutenganisha watu waliokuwepo mahali pamoja. Video hii siku zote tunatoaga masomo haya kwa ajili ya kujifunza. Hatutoi masomo ili uweze ukamkandamiza mtu au kumfanyia mtu ubaya wowote. Tuzingatie sheria za nchi. Haya, baada ya kufanya hivyo, kusema hayo, twende tukaanze tutorial yetu moja kwa moja. Sasa mimi ni mwezeshaji wako, nitakuonyesha setting za kufanya na nini cha wapi uanze na wapi umalize. Cha kwanza kabisa, hakikisha unashika simu ya mpenzi wako hata dakika 2. Hicho ni cha kwanza. Mdanganye bwana kitu chochote. Baby bwana, mimi nataka niingie sehemu fulani, bando langu limeisha, naomba simu yako niingie sehemu fulani niangalie mawigi fulani. Au bwana, mke wangu nataka niingie, naomba niingie kwenye email yangu nicheke email za kazini kama zimetumiwa. Vyovyote, simu yangu haina bando, vyovyote utavyomdanganya, lakini hakikisha unaishika simu yake kwa dakika 2. Hizi seti ni dakika 2. Sasa tufanye, kabla ya yote, hii simu ni ya mpenzi wangu mimi hapa, ambaye nilishai kumfanyiaga hiki kitu na yeye anajua, maana nilimwambia, maana tulishadakana tukaambiana. Sasa nilishai kumwekeaga hii application, lakini sasa nitaenda kuitoa kwanza hii application. Nimeiwekea, ina command ya kuitoa hii hapa. Nitaenda kuitoa kwanza hii application kwanza, sawa. Nitaenda kuitoa hii application, then nitakuonesha nilivyoanza na nilivyomaliza, sawa. Siku ya kwanza hii application ukidownload, nitakuwekea download link, sawa, katika blogi kabla ya hii video. Ukidownload utainstall kama application nyingine. Utahakikisha kwamba huku kwenye setting yako ya simu, cha kwanza cha kuhakikisha setting ya simu, nenda sehemu imeandikwa security kwenye simu yako, security kwenye unknown resource hapa, hakikisha hii kitu umeiwasha, known resource umeiwasha. Baada ya kuiwasha, download hii application nimekuwekea katika link hapo kwenye web yetu, utaidownload. Ukishai download utainstall, ila hakikisha known resources ziko on. Haya, baada ya kuinstall application utaikuta kama hivi, ipo nje nje tu kwenye screen. Kumbuka hii simu ni ya mpenzi wako. Hii application usiinstall kwenye simu yako, hii ni simu ya mpenzi wako. Sasa baada ya kuinstall hii, ifungue. Sasa hii application siku ya kwanza ukiifungua itakuletea maneno maneno fulani hivi, sijui nini nini nini, uta accept. Ukiaccept itakuleta kwenye registration. Hapa andika email yako unayoitumia wewe hapo, sio ya mpenzi wako, wewe hapo. Kwa hiyo kama mimi mfano email yangu ni hii ya FM labda BSP IFM BSP3 @gmail.com. Mfano hii ndio email yangu na ninaweka namba zangu, unaweka namba pin code za siri ili asikuingilie, sawa, kwenye ile akaunti unapoenda kunani.
Utairegister hii device, sawa. Ukishairegister hii device itakuja hiyo sehemu hapo, sawa. Sasa utaenda kufanya setting ndogo sana, sawa. Utaenda hapo sehemu ya setting. Ukienda sehemu ya setting itafunguka hivyo. Sasa hapa ni vitu vya kutiki na kutoa tiki. Ni kwamba hakikisha record calls imewekewa tiki, na hakikisha allow web command imewekewa tiki kwa sababu utaicommand kwa kutumia command hii simu. Increase microphone volume umewekea tiki. Alafu hivi vitu vya notification iweka off hizi, kwa sababu haitakiwi akipiga simu aone notification kwamba kuna kitu kinarekodiwa. Hapana. Alafu kumbuka hii application ipo pale kwenye list ya application zake za simu, sawa. Kwa hiyo tunataka tuitoe pale asiione, asijue kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, weka hii hide application icon iweke on. Sasa kumbuka hizi kodi hapa kwamba imekwambia if enable application app icon will be hidden, to unhide you need to dial nyota 888 nyota hiyo hapo, sawa. Baada ya hapo ukishawekea hii tiki, ukimaliza mpaka hapa kuwekea, unahakikisha vitu vyote viko sawa, sawa. Unatoka kwenye hii application, sawa, unaitoka kwenye hii application, unaiangalia kule imefichwa, haipo kwenye application zake, kweli haipo, sawa, haipo, tunaiona haipo. Kwa hiyo mpaka kufika hapo tayari umeshamtrack, yani umeshamwekea mtego huyo mpenzi wako, sawa, umeshamwekea mtego mpenzi wako. Wewe unachotakiwa kusubiria ni matokeo tu. Sasa kabla hatujaendelea, nataka nionyeshe ni jinsi gani ya hatua ya pili inavyoenda. Ni kwamba baada ya kumaliza sasa, kama mfano ukataka ulisahau setting yoyote, kama mimi nimesahau setting yoyote pale, nimesahau baadhi ya setting pale kwenye kumaliza. Sasa nitarudije kwenye application wakati nimeshai hide haionekani hapa kwenye list? Unapiga ile command, umeona hivi, unapiga alafu unapiga alama hiyo dial. Ukipiga itakuletea hiyo sehemu, sawa. Ni mimi kuna kitu nimekisahau, sawa, tutaihide. Tukishaihide, sawa, kuna kitu unaona hapa upande wako wa kulia kuna chini kuna view visit site, si ndio? Utakliki hii sehemu, sawa. Ukikliki hii sehemu itakuuliza utataka kubrowse na nini, na umeona lengo ya kubonyeza hii ni kwamba nenda hizi detail ulizojiunga nazo hii application, email na password na pin code, nenda katika website yao kule napo kafungue, sawa. Mimi nitaweka hiyo fast browser, then nitafungua, itanipeleka kwenye hiyo website yao, official website yao, sawa. Hiyo hapo mobile track, sawa. Hii application jamani ni free, sio ya kulipia, unaelewa? Hii application ni free unlimited, sio ya kulipiwa. Utamtrack mpaka basi, sawa. Ukishafika kuna hii hapa, umeona? Ushafika kuna hii hapa, mnaelewa? Hakikisha yani unachotakiwa kukifanya unahakikisha ni kwamba ndio umeona hapa imekwambia hi FMBSP3, hakikisha inakwambia hivi, inakutambulisha hi mtu fulani. Baada ya hapo unatoka kwenye hii sehemu. Ukishatoka hakikisha hii browser una clear ni hizi history zote ambazo ulipita, sawa. Clear private data zote hakikisha una clear, yani asije akaona kwamba eti ulibrowser sehemu fulani, yani zuga hata yani mara 10 uzuge aone uli Google tu, uli Google tu kitu fulani alafu ukatoka, sawa. Uli Google kitu fulani ukatoka. Sasa baada ya kumaliza hicho kitu katika simu ya mpenzi wako, hii simu ya mpenzi wako unayemuhaki, baada ya hapo mkabidhi simu yake, mwambie baby, nimeshamaliza, chukua simu yako. Then hatua inayofuata nitaenda kukuonesha ni kitu gani kinachoenda kutokea pale endapo akipigiwa simu au akipigiwa simu au akiwasiliana na mtu yoyote kwenye simu yake, unawezaje kuzipata hizo audio zake. Ili kuona, tuendelee kubaki nami.
Okay, ndugu zangu, hii ndio simu, ndio ile tulikuwa tunaifanyia setting, sawa. Hii ndio ile simu ambayo
ya huyo mpenzi wako tulikuwa tunaifanyia setting hii hapa, na kila kitu tumekiweka sawa sawa. Tunachoenda kukifanya sasa hivi ni kitu kidogo sana. Tunachukua simu nyingine tunampigia huyu, sawa, au tunasema anapiga simu mfano, sawa, anapiga simu 0659, labda anapiga simu kwenye simu ya hiyo hiyo 0659, hii hapa kwenye simu yangu ya Tigo. Unaona, anapiga simu mfano hivyo. Sasa na mimi naomba, umeona,
Wote au kopa muda wa maongezi kwa kupiga *149*01# kisha chagua nipige tafu.
umeona, kamaliza kupiga kama hivyo, simu imekata. Sawa. Haya, amepiga simu ya kwanza. Unaona, tunakuja tunampigia sisi sasa, tunachukua simu nyingine tunampigia sasa. Mfano ameongea labda huyu ndo mchepuko, anampigia sasa 0, anampigia sasa kwenye 07 0746 48 78 12. Sasa huyu mchepuko ndo anampigia simu, simu yake hii hapa, anapigiwa simu sasa. Unaona, anapigiwa simu hapo, utapokea tu. Haya, nitaongea, hello baby. Ah, baby wangu nimekumisi siku hizi hata sikuoni, naomba basi uje, mke wangu hayupo. Umeona, baada ya hapo atakata. Sasa wewe unazipataje hizi call? Fuatana na mimi kwenye hiyo video inayokuja. Okay, sorry kwa kuchelewa, maana kidogo majukumu yaliniingilia, ila hii hapa ndio sasa tumeshamalizana na simu ya mpenzi wako ile ambayo umemhaki tayari. Sasa hii ni simu yako wewe, unataka kuzipata zile calls ambazo baada ya kumhaki, si aliongea na simu, unataka kujua wale walioongea nao kina nani na imekuwaje na ameongea nini. Cha kwanza hakikisha una hii VLC, hakikisha una hii VLC. Baada ya hapo sawa, na hakikisha hauna kitu chochote kinachotumia mic ya simu kama hizi call recording, sawa. Kwa hiyo mimi hapa kwenye hii simu yangu nilishai kuwa nayo. Kwa hiyo ina maana hakikisha kwamba la sivyo hautosikia kitu ambacho kilichokuwa kinaongelewa, kwa sababu mic itakuwa inatumia zote ambazo ulijaribu kuinstall mic sehemu moja. Mimi nahisi nilishaitoa ya. Sasa ukishamaliza hapo, nenda sasa kwenye ile mobile track, kwenye ile website ya trackmyphone.com, sawa. Ukishaingia hivyo utakuta login detail hapo, sawa. Utaklik hapo then utaandika email ambayo uliiandika katika ile simu ambayo mimi naikumbuka ilikuwa ni FMBS3, then password tuliandika ni 1336. Ukimaliza hapo uta login, ita login hapo. Okay, sasa tunaona tumeipata zile, tunaona hizi call zake hizi. Sawa, hizi ndo zimeuploadiwa, lakini kama mfano Haukuzikuta hizi, utabonyeza hapo get calls record, alafu utarefresh hii browser, sawa, hii website uta get call records. Ina maana ukibonyeza hapa itaandika, ina send command kwenye ile simu kwamba zile faili zichukuliwe ziuploadiwe. Ina maana ile kule akiongea zile faili zinahifadhiwa kwenye system ya simu ili na hawezi kuziplay. Akiziplay inaandika format not supported. Kwa hiyo ile application inachokifanya, wewe peke yako ulioweka zile kodi yako ya password ndio unaweza kuplay. Sasa sisi tunataka tukamsikilize. Sasa utakliki hii hapa, sawa. Tunataka tukamsikilize, tutakliki hizi icon hapa hizi, sawa, itaenda hiyo hapo. Utakliki hizo icon moja moja, unataka kuisikiliza moja moja, sawa. Umeona kuna option hapa ya kudownload, sawa. Utakliki hapa kudownload, itakuuliza simu unataka uplay na nini. Sasa mimi si downloadigi, maana yake ukidownload mara nyingi zinakuwa ziplay. Mimi nawekaga VLC napiga once, afu nasikiliza. Sawa, utasikiliza. Sasa naona mimi kwa sababu na recording natumia maiki moja kuongea na kunani, kwa hiyo haiwezi kaplay hapa kwangu kwa sababu mimi ni maiki yangu inatumika. Sawa,
*149*01# kisha chagua nipige taf.
nadhani mnasikia. Unaona hii ya kwanza hii nahisi nilikuwa sija uninstall vitu, ngoja tuidownload tena then to play. Maana hii ndio ile nilikuwa naongea na mchepuko hii. Ngoja tuidownload then tuiplay tena, sawa, tusikilize. Okay, nadhani ile moja iliyo play inatosha kwa sababu hii naona kwa sababu ya siku inani naona inashindwa kuplay kwa sababu nahisi
*149*01# Kisha chagua nipige taf.
hii ni ya mara kwanza. Sawa, hii ni ya mara kwanza nilipiga. Sawa, kumbuka ile line yangu ni ya Voda. Kwa hiyo jamani, hivi ndivyo unavyoweza kumtrack mpenzi wako. Asanteni. Ukikumbwa na tatizo lolote, naomba uniachie comment au start live chat. Ciao.